Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana, hichi kinachoendelea ndani ya Arusha unaweza ukasema ni balaa, unaweza ukaita ni balaa. Kwa nini ni balaa? Hapa ni mapema sana asubuhi ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid, na umati tayari umejitokeza kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo. Hawa unawaona hapo ni foleni tayari ya kuingia uwanjani, ikiwa ni asubuhi sana na mapema. Lakini licha ya foleni hiyo ya kuingia uwanjani hapa, kuna foleni nyingine ya watu ambao wanaenda kukata tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani. Tazama msururu huo wa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kukata tiketi, lakini vile vile wengine kwa ajili ya kuingia uwanjani. Hili ni vibe la nusu fainali ya kombe la shirikisho Tanzania, ambapo wananchi wanakuambia sisi ndio wananchi, mtu lazima afe hapa. Hii yote ni kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Ihefu, mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania. Ni mapema asubuhi na mapema ndani ya jimba la Sheikh Amri Abeid. Bwana, unasemaje mzee?
Wanapigwa hizi nne. Huu uwanja sio kama ule ambao walikuwa wamezoea kule wakishirikina kule Mbalali kule. Hapo wamekuja uwanja tofauti. Uchawi haupandi ndege. Wanapigwa hizi hizi.
Bwana, jamaa anakuambia uchawi haupandi ndege. Mzee, unasema?
Bwana, habari asubuhi kwanza. Safi, kumekucha salama. Tunashukuru Mungu. Tuko kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunataka tuangalie burudani. Kocha wa Ihefu ametamba sana. Tunataka tumpige 3-0 akalale. 3-0 akalale nyumbani. Akalale. Tuende. Naam. Mapema sana kwenye saa 4 kamili niko hapa. Naangalia mchezo huu. Asante sana.
Bwana mzee huyo amejitokeza naye kuja kutazama mchezo. Na kama unavyoona nyomi ya watu ni wengi, wote hao katika mstari kwa ajili ya kuingia ndani kutazama mchezo wa nusu fainali kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ihefu.